Shalom, Bwana Yesu asifiwe sana na kukaribisha tena mpendwa mtazamaji katika mada yetu ya leo ya William Branham na utabiri na maono ya wakati wa mwisho. Kama ambavyo Mungu amekuwa akiwaonyesha manabii mbalimbali ishara za wakati wa mwisho, William Branham ameeleza na kufundisha ishara mbalimbali ambazo tunapoziona hizo tunazidi kushawishika ya kwamba hatuna muda mrefu hapa duniani. Tunaona Mungu wetu yeye ni hakimu wa haki. Kabla hajaipiga dunia huwa anatoa maonyo kwanza, ili watu wake waweze kutengeneza njia, ili waweze kupata rehema mbele zake. Tunaona yeye alifanya hivyo wakati wa Nuhu. Kabla hajaipiga dunia wakati wa Nuhu alitoa onyo kwanza. Alimtuma Nuhu kama nabii wa wakati ule aweze kukionya kizazi kile. Tunasoma katika Mwanzo 6 ule mstari wa kwanza mpaka wa 13, tutachukua tu wa 13 na 14. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu ameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na nyumba na vyumba ndani yake, ndani ya safina, ukaifanye ndani na nje kwa lami. Hayo yalikuwa ni maelezo ya Mungu kwa Nuhu ili aweze kuionya jamii ile, aweze kukionya kizazi kile. Tunaona huyu ndio Nuhu, mfano wa picha ya Nuhu akiwa anaijenga safina. Aliwaonya watu wa kipindi kile, watu wale hawakumsikia, bali walimcheka, wakaona kwamba yule mzee alikuwa amechanganyikiwa. Lakini saa maji yanaanza kuipiga dunia ile, walikufa na wamelala pale kama mizoga, kwa sababu hawakuisikia sauti ya Mungu. Leo hii tena Mungu amemtuma nabii wa kizazi hiki William Marrion Branham mwenye onyo ya kwamba wakati umekwisha, muda sio mrefu Mungu anakwenda kuipiga dunia hii. Mungu hakuacha kuonya, alionya tena wakati wa Lutu. Tunasoma katika Mwanzo 13 ule mstari wa 13. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Tunaona walikuwa wanapenda anasa, kama unavyoona katika mfano wa picha ile, hawakusikiliza maonyo ambayo Mungu aliyatoa kwa vinywa vya malaika wawili ambao walitumwa na Mungu kwenda Sodoma. Tunasoma katika Mwanzo 19, tuchukue mstari wa 12 mpaka 14. Maandiko yanasema, basi wale watu wakamwambia Lutu, wale manabii, wale malaika waliotumwa na Mungu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi, mkwe, wanao na binti zako na wote walionao katika mji, watoe mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye ametupeleka tupaharibu. Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake, wakasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze, hawakusikia. Hawa ndio malaika waliotumwa na Mungu, mfano wake tunaona pale, wakampata Lutu pamoja na binti zake wawili. Tunaona wakaendelea, lakini tunaona huyo Lutu binti zake wawili, mke wake bado hakusikia, hakuijali sauti, hakuwa makini na sauti ya Mungu ambayo ilinena kwa vinywa vya wale malaika. Akageuka nyuma, akageuka nguzo ya chumvi, kama unavyoona mfano pale. Na baada ya Lutu na binti zake kutoka kwenye mji wa Sodoma na Gomora, moto ulinyesha ukaangamiza kizazi kile chote. Hata sasa tunaona wakati huu Mungu ambaye anasema katika Luka 17 ule mstari wa 26 mpaka 30, kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa siku za kuja kwake mwana wa Adamu. Kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakapanda na kujenga, lakini mwisho ukafika ukawaangamiza. Nasi tunaishi katika saa ambayo mwisho wa dunia umekaribia sana. Mungu ametuma onyo lake. Tunaona kwa rehema za Mungu, kama wakati ule wa Ibrahimu, Mungu alimjulisha maono ya yale anayokwenda kuyafanya Sodoma. Na Ibrahimu kama nabii, yeye aliweza kusikia sauti ya Mungu na akazungumza na Mungu kwa habari ya kuomba rehema kwa watu wa kizazi kile. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani akahuzunika moyo. Hiyo ni Mwanzo 6 ule mstari wa 6. Lakini tunasoma katika Mwanzo 18, Bwana akasema, je, nitamficha Ibrahimu jambo nifanyalo? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, katika yeye mataifa yote duniani watabarikiwa. Bwana akaamua hapana, maadamu Ibrahimu yeye kama baba wa imani, Mungu alimjulisha yale ambayo angeenda kuyafanya kwa kizazi kile. Tunaona Mwenyezi Mungu alimjulisha pia Nabii William Branham, kwa kuwa tunaona nabii ni muonaji. Tunasoma katika Samueli wa kwanza ile sura ya 9 ule mstari wa 9, maandiko yanasema hapo zamani katika Israeli mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu sema hivi, haya twende kwa muonaji. Maana mtu aitwaye sasa nabii hapo zamani aliitwa muonaji. Kwa hiyo tunaona Mungu alitutumia muonaji kwa saa hii, William Branham, ambaye alieleza jinsi ambavyo Mungu anakwenda kuipiga dunia hii, akifunua mafundisho mbalimbali katika Biblia na kueleza jinsi ambavyo wakati umekwisha na dunia hii inakaribia kuchomwa na moto wa Mungu. Tunaona kwanza alieleza dunia ilikuwa ishe wakati wa vita vya kwanza vya dunia. Hasira ya Mungu ilikuwa imeshawaka tayari, ilitosha kwa maovu ya dunia. Mungu alikuwa tayari kuiangamiza dunia tangu wakati wa vita vya kwanza vya dunia. Tunasoma Nabii William Branham akiwa anahubiri kule Jefferson, akiwa anahubiri ujumbe wake kule Marekani. Huo ujumbe unaitwa The Seal of God, yaani muhuri ya Mungu. Huo ulikuwa alihubiri tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 54. Katika kitabu hicho ile para ya 276 anaeleza jinsi ambavyo dunia ilikuwa iishe wakati wa vita vya kwanza vya dunia, lakini Mungu aliacha, Mungu aliruhusu kwamba basi rehema tena wakati mwingine, akaongeza muda wa rehema tena. Vita vya kwanza vya dunia vilisimama bila mtu kujua vilisimama simamaje. Kwa nini? Kwa sababu alitangaza kila pembe ya dunia isimame na vita vikakoma, watu hawajui vilisimama simamaje. Tunaona vita viliisha siku ya 11, saa 11 ya siku na dakika 11 katika saa hiyo. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanazungumza juu ya wafanyakazi wa saa ya 11. Wako watu wa nyakati nyingi, Mungu aliwapa majaliwa ya kuingia mbinguni, akifananisha hilo na wafanyakazi walioanza asubuhi, walioanza mchana, lakini kuna wafanyakazi wao walianza jioni, lakini wote walilipwa ujira sawasawa. Hivyo kuna wafanyakazi wa saa ya 11, yani kizazi cha mwisho, nacho Mungu aliahidi angelikipa majaliwa ya kuingia mbinguni kama wale watakatifu waliotutangulia. Lakini tunaona wakati wa vita vya kwanza vya dunia, Mungu alikuwa tayari kuimaliza dunia. Vita vile vilitosha kuiangamiza dunia yote. Tunaona pale ile milipuko ya wakati wa vita vya kwanza vya dunia, tunaona anasema strategic bombing during the World War I. Vita hivyo, hayo mabomu ya kimkakati wakati wa vita vya kwanza vya dunia, kulikuwa na mabomu makubwa yangetosha tu kupigwa sehemu mbalimbali na dunia ingalikwisha. Tunaona kulikuwa na mauaji. Kwa hiyo kama vita hivi ambavyo vilianza 1914 mpaka 1918, kama visingesimama vingaliendelea na kuimaliza dunia. Lakini rehema za Mungu zilihakikisha vita vinasimama, na kuna sababu. Sababu ya kwanza tunaona watu wa mataifa walikuwa bado kundi la mwisho halijaingia, watu walikuwa bado hawajatengenezwa sawasawa. Kama Bwana angalikuja kipindi kile, wengi wangaliangamia, kwa kuwa sisi watu wa mataifa tuna unabii ambao lazima utimie. Tunaona katika unabii wa nabii Malaki sura 4 mstari wa 5, angalieni tuwapelekee Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na kuogofya. Kwa hiyo Eliya nabii ilimpasa kuja kwanza kabla Mungu hajaimaliza dunia. Tunaona tena Mathayo 17:11, maandiko yanasema naye akajibu akawaambia, Kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote. Kwa hiyo kabla Mungu hajamaliza dunia, aliahidi atamleta Eliya kwanza ayatengeneze yote. Kwa hiyo Mungu alishikilia dunia isiishe wakati wa vita vya kwanza vya dunia, ili Eliya aweze kuja jukwaani aweze kuyatengeneza yote kabla Mungu hajaipiga dunia kwa laana. Lakini sababu ya pili, tunaona wana wa Israeli walikuwa wametoka kwenye nchi yao wakati wa vita vya kwanza vya dunia mwaka 1914 mpaka 1918 walikuwa bado hawajarudi kwenye nchi yao na kutangazwa rasmi kama taifa. Unabii unasema dunia haitaisha mpaka kwanza wana wa Israeli warudi kwenye nchi yao, Yerusalemu iwe makao makuu pale, ili mambo yote ya ibada kama zamani yatendeke, ndio ule mwisho utakuja. Kwa hiyo Mungu alingojea wana wa Israeli warudi, asiwafutilie kule waliko, akawapa nafasi ya kurudi ili unabii uweze kutimia. Tunaona tangu Bwana Yesu Kristo alipoondoka, alizaliwa mwaka 1 mpaka 33 akaondoka. Tunaona mwaka 70 Bwana Yesu Kristo Israeli, Bwana Yesu Kristo mwaka 33 akaondoka duniani. Ilipofika mwaka 70 wana wa Israeli wakatawanywa duniani kote, lakini tunaona mwaka 1948 wana wa Israeli walitangazwa kama taifa. Kwa vita vya kwanza vya dunia vikaiandaa nchi ya Israeli ili iweze kufikiwa. Vita vya pili vya dunia vikawahamasisha Israeli duniani kote, kwa sababu ya mapigo na mauaji makubwa, wakashawishika kurudi kwenye nchi yao. Na baada ya vita vya pili vya dunia mwaka 1945, miaka mitatu baadaye 1948 Israeli ikatangazwa kama taifa. Na leo 2023, kwa hiyo tunajua kwamba muda umekwenda kuliko ambavyo wanadamu wanadhani. Tunaona akiwa anahubiri huko Jeffersonville, Indiana, Nabii William Branham akiwa anahubiri ujumbe wa maagizo ya Gabrieli kwa Danieli katika hicho kitabu pale ya 118 anasema ukitaka kujua ni siku gani tunaishi, tunatazama Israeli, kwa sababu Wayahudi ndio kalenda ya Mungu, ni chombo cha kufahamia saa. Na tunaona anaendelea kusema para ile ya 125, mahubiri haya yalipowekwa katika kitabu tunapata kwenye para ya 125 akisema afadhali mwamke, afadhali mwamke, mmesikia na kulisikia jambo hilo na kulisikia, lakini itakuwa mara ya mwisho moja siku hizi. Israeli wanarudi kwenye nchi ya uwenyeji wao. Mungu anayakinisha Israeli kuwa taifa. Kwa Israeli inapofanyika taifa, hiyo ni dalili kwamba dunia haina muda mrefu sana, kwa maelezo anayotufundisha Nabii Branham. Tunaona hapa siku Israeli inatangazwa kama taifa, inazungumza hapa Israeli kipindi hicho cha miaka 70, lakini 48 wakatangazwa kama taifa. Watu wengi walishangilia sana, na kuna swali, kwa nini tangazo la taifa la Israeli au uhuru wa Israeli lilijulikana sana? Kwa nini? Kwa sababu huo ulikuwa ni kutimia kwa unabii. Kwa Israeli wakatangazwa kama taifa. Hapo tunaona Mashariki ya Kati, hapo kaskazini ya Misri, hiyo ndio Israeli inatangazwa kama taifa, na huo ni unabii, kutimia kwa unabii kwamba wakati wa mwisho Israeli ingekuwa nchi. Tunaona Mathayo 24 ule mstari wa 3 mpaka mstari wa 32. Tunaona taifa la Israeli kama kalenda, kama tulivyoona mwanzo. Bwana Yesu Kristo katika Mathayo 24 ule mstari wa 3 tunaona anaulizwa maswali na Bwana wetu, anaulizwa maswali Bwana wetu Yesu Kristo na wanafunzi wake. Wanamuuliza maswali matatu. Anasema hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Hilo swali la kwanza. Aha. Mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Swali la pili. Na ya mwisho wa dunia? Swali la tatu. Akaendelea pale kutoa ishara na dalili za mwisho wa dunia. Kutakuwa na njaa, kutakuwa na vita, kutakuwa na hiki na hiki, matetemeko mahali mahali, Makristo wa uongo atatokea na kadhalika. Lakini nataka nichukue ile pale ya 32 mstari wa 32 akisema basi Kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu. Kwa hiyo tunaona Israeli ndiyo mfano mtini. Unapochanua, unapofanyika kuwa taifa, tunajua saa ya kuja kwa Bwana imekaribia. Lakini pia tunaona Israeli wanatimiza unabii wa Zakaria 12 ule mstari wa 4. Tunaona anaeleza pale, chukua tu mstari wa 6 mpaka 10 kule inaeleza jambo hilo. Siku hiyo nitawafanya wakuu wa Yuda kuwa kama kigae chenye moto katika kuni na kama kinga cha moto katika miganda, nao watateketeza watu wa kila kabila wawazungukao pande zote, upande wa mkono wa kuume, upande wa mkono wa kushoto, na baada ya haya Yerusalemu utakaa mahali pake, naam hapa Yerusalemu. Kwa hiyo Mungu anawahakikishia saa mtakapoanza kurudi kwenye nchi ya wenyeji wenu, mimi Mungu nitawaunga mkono. Kila taifa ambalo mtapigana nalo mtalipiga, kwa sababu sio Israeli, ni Mungu nyuma ya Israeli. Anaendelea kuwaeleza pale jinsi ambavyo watashinda kila vita watakavyopigana watashinda. Naye Bwana ataziokoa hema za Yuda kwanza, ili utukufu wa nyumba ya Daudi na utukufu wa wenyeji wa Yerusalemu upate kutukuzwa kuliko Yuda. Anaendelea pale akieleza hayo yote. Nichukue mstari wa 9, hata itakuwa siku hiyo ya kwamba nitatafuta kuangamiza mataifa yote watakaokuja kupigana na Yerusalemu. Kwa leo taifa lolote ambalo limewahi kuthubutu katika historia kupigana na Israeli, mataifa hayo yote yalipigwa, tena yalipigwa vibaya. Kwa nini? Kwa sababu Israeli kurudi katika nchi yao wanatimiza unabii ili Mungu aweze kuiangamiza dunia. Tunaona William Branham aliona maono mengi sana tangu mwaka 1933, baadhi tumeonyesha katika video nyingine. Baada ya maono yale akashawishika kabisa kwamba kwa yale Mungu alimfunulia mwaka 1977 Mungu angalimaliza dunia. Na ni kweli Mungu alikuwa imalize dunia, lakini kwa rehema zake Mungu aliongeza muda. Tunayapata hayo katika kitabu chake cha Maelezo ya Nyakati 7 sura ile ya 9, wakati anaodikia akionyesha jinsi ambavyo Mungu alikuwa imalize dunia mwaka huu 1977. Lakini tunaona Mungu huwa anaongeza muda. Kwa hiyo Mungu akatuongezea muda tena watu wa kizazi hiki tangu mwaka 77 mpaka leo 2023, hatujui kuanzia sasa tuna muda gani tena. Tuone kidogo. Mwaka 77 Mungu alikuwa tayari kuipiga dunia, kwa sababu tunaona ule unabii wa Luka 17 ulikuwa tayari, Israeli wako kwenye nchi yao tayari, lakini tunaona watu wa mataifa wameshapokea Ukristo sahihi, wamesharudi katika imani ya mitume na manabii. Malaki 4, 5, 6 imetimia. Tunaona ile katika Ufunuo 10:7 imetimia tayari, Luka 17 hiyo imetimia. Lakini kuna jambo moja la kujifunza. Maandiko aliposema kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, kama ilivyokuwa wakati wa Lutu, Mungu alifanya nini? Tunaona kuna kitu kilitokea. Ibrahim aliomba rehema kwa ajili ya watu wa kipindi kile. Tunaona ya kwamba katika Mwanzo 18 Ibrahimu akaja akajibu akasema, basi nimeshika kusema na Bwana, nami ni mavumbi na majivu tu, huenda wakapungua watano. Ibrahimu anamuomba Mungu aliyekuwa amemtembelea katika umbo la malaika. Mungu akanena na Ibrahimu. Ibrahimu akajua kule chini, kule Sodoma, yuko ndugu yake anaitwa Lutu. Akaanza kuongea na Mungu kwa habari ya kumwombea rehema. Tunaona anamwambia vipi, wakipungua watano katika wale 50 wenye haki, je, utaharibu mji wote kwa kupungua watano? Akasema sitauharibu nikiona uma 45. Akazidi tena kusema naye akinena huenda akaonekana 40. Akasema sitafanya kwa ajili ya hao 40. Ibrahimu akizidi kumuomba Mungu ili aweze kutoa rehema kwa wale wapendwa wake ambao walikuwa kule Sodoma. Ndivyo ambavyo William Branham naye alimwomba Mungu, aliona maono kwamba Bwana alikuwa tayari kuifuta dunia tangu 1977, lakini 77 tunaona aliomba rehema ili Mungu aweze kuongeza muda, na Mungu aliye yeye yule jana, leo na hata milele alimsikia Ibrahimu, ilipasa kumsikia na nabii huyu pia. Akiwa anahubiri huko Jeffersonville, Indiana, Marekani, ujumbe ulioitwa sikukuu ya Baragumu, tunaona ulipowekwa katika kitabu, hayo mahubiri yanapatikana pale 316, akisema, Oh God, e Mungu, be merciful, uwe mwenye rehema, save the lost Lord, okoa waliopotea Bwana, please, tafadhali, I ask just a little while longer, ninaomba muda kidogo mbele. Jesus, Yesu, we got loved ones, tuna wapendwa wetu, just a little while longer, tunaomba muda mrefu kidogo. Na kweli Mungu alisikia, tukaongezewa muda tangu 77 mpaka sasa. Mungu amekuwa akifanya hivyo tangu mwanzo. Mungu alimuongezea hata mfalme Hezekia muda. Wakati mfalme Hezekia amelala hawezi, Mungu alimwambia Isaya, nenda kamwambie Hezekia, Bwana asema hivi, tengeneza njia yako utakufa. Tunamwona huu mfano wa Isaya, huyu mfano wa Hezekia amelala pale na kinywa cha nabii. Nabii ni kinywa cha Mungu. Tunaona Isaya 38 mstari wa kwanza. Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amosi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekea uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako, tazama nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Kwa hiyo kama Bwana alimuongezea Hezekia, kama Bwana alisikia maombi ya Ibrahimu kwa habari ya ndugu yake Lutu, Mungu alisikia pia maombi ya Nabii Ibrahim kwa habari ya kuongeza muda. Na kweli mpaka leo dunia ipo inaishi kwa rehema za Mungu. Mungu ni mwingi wa rehema, anataka watu watubu, hapendi watu wa kizazi hiki wapotee wakiwa dhambini. Anataka sote tupokee wokovu wa kweli, turudi katika imani sahihi ya mitume na manabii, ndipo aweze kuimaliza dunia. Tunaona baada ya pale Mungu alimwonyesha maono mengine mengi kuanzia baada ya miaka 77, maono mengine mengi ambayo kwa hayo tunaona dunia inaonyesha kwamba haina muda mrefu sana. Tunajifunza akiwa anahubiri huko Jeffersonville Nabii Branham, ilikuwa ni tarehe 23 mwezi wa 6 huu mwaka 63, ujumbe wote kimulimuli chekundu cha dalili ya kuja kwake. Anaeleza ya kwamba kweli tumepata muda, lakini Mungu anaonyesha tutakapoyaona mambo haya anayekwenda kuyazungumza, tujue kwamba saa yoyote Mungu ataimaliza dunia. Hizo zinakuwa ni ishara za kuja kwake, akifunua mafunuo zaidi yaliyowepo katika Biblia. Akiwa ananukuu kitabu cha Mwanzo 6, inasema ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, anasema neno la kwanza kabisa latuonyesha kimulimuli halisi cha kwamba ile siku imekaribia, siku ya Bwana imekaribia, kwa maana haijawahi kuwa na wakati katika historia yote ambapo kumekuwa na watu wengi hivyo na wanaoongezeka haraka sana. Leo tunazungumza 2023, dunia ina watu bilioni 8 na zaidi. Na India peke yake ni bilioni 1.4, China peke yake 0.4, China nayo ni bilioni 1.4 na kadhalika. Hayo yote yanaonyesha ya kwamba dunia inakaribia mwisho kwa sababu ya ongezeko la watu ambalo sio la kawaida. Akiwa anahubiri katika ujumbe huo, somo hilo hilo alizungumza habari ya kuongezeka kwa urembo. Watu watakuwa warembo sana kuliko ilivyokuwa mwanzo. Tunaona Anazungumza hayo pale 45 mpaka 49. Unaona dunia imekuwa na warembo mbalimbali, watu wanaongezeka urembo, wanajipodoa, wanajitengeneza. Hata mrembo wa kawaida tu angalijitengeneza aweze kuonekana mrembo bora ukilinganisha na wale waliotangulia. Lakini pia anazungumza katika para ya 64, anasema wanawake wataabudiwa, mwanamume atamwabudu mwanamke. Mwanamume ndio atakuwa mtumwa leo, atakuwa ndio akimtumikia mwanamke. Wakati mwanamke alizaliwa kuwa msaada wa mwanaume, leo mwanamume anakuwa ndio msaada wa mwanamke. Zamani tulishuhudia ya kwamba mwanaume anapomvisha pete, nachukua tu mfano moja, mwanamke ndio alipiga magoti na mwanaume alisimama. Lakini leo kuonyesha unabii huo ni kweli ya kwamba tuko mwisho wa dunia, sio Ulaya, sio Afrika, imekuwa ni fashion. Mwanaume ndo anapiga magoti mbele ya mwanamke. Afrika jambo lile lile, mwanaume anapiga magoti mbele ya mwanamke. Wanafundisha mpaka watoto, mwanaume akipiga magoti mbele ya mwanamke. Hiyo yote ni kimulimuli, ni dalili ya kwamba dunia imefika mwisho. Maadili haya hayakuwepo awali, na Bibi Branham anazidi kufundisha na kuiangazia dunia ya kwamba ijiandae kwamba muda sio mrefu dunia itakuwepo tena. Anazungumza pale 66 kwa habari ya mavazi ya nusu uchi. Tunaona mpaka nyumba za ibada wanawake wanavaa vibaya na watu hawasemi, wachungaji wanaona ni sawa, viongozi wanaona ni sawa, kwa sababu wao na washirika ndani yao hakai Mungu. Angalikaa Mungu angaliwarekebisha. Leo mitaani wanatembea nusu uchi namna ile. Tulizoea huko awali kuona wanawake wakivalia mavazi ya sitara kama hayo. Tunaona maandiko yanasema Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Tunaona haya ndio yalikuwa mavazi ya kipindi hicho. Afrika wamama tulizoea kuwaona wamevalia mavazi ya kitengo, wamejisitiri, lakini leo tunaona wanavalia vibaya, kwa sababu hayo yote ni dalili ya kwamba hii dunia haina muda mrefu. Alizungumza kwa habari ya vita vya magonjwa. Alisema mtakapoona vita vya magonjwa duniani, jueni kwamba hiyo dunia haina muda mrefu sana. Akiwa anahubiri huko Chicago, Illinois, Marekani, hiyo ilikuwa ni tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 54, ujumbe unaoitwa God's Provided Way of Healing, njia iliyotolewa na Mungu ya uponyaji. Ni nukuu tu hiyo pale ya 42, akizungumza kwamba je, mlijua ya kwamba Biblia ilitabiri ya kwamba siku za mwisho kutakuwa na vita vya vimelea vya magonjwa, sio vita vya hydrogen bombs peke yake au vya atomic bomb peke yake, kutakuwa na vita vya vimelea vya magonjwa. Anasema magonjwa yatafumuka juu ya watu na yatakuja juu ya watu wote ambao hawajapata ubatizo wa Roho Mtakatifu. Alizungumza pia kwa habari ya utabiri juu ya kuja kwa ugonjwa wa COVID-19. Aliyatabiri haya miaka 60 huko nyuma kabla ugonjwa hujatokea mwaka 2019 mpaka ukaitwa COVID-19. Akiwa anahubiri huko Phoenix, Arizona, Marekani. Hiyo ilikuwa tarehe 15 Januari mwaka 63. Ujumbe unaoitwa Accepting God's Provided Way at the End Time, kuikubali njia iliyotolewa na Mungu kwa wakati wa mwisho. Nitachukua pale ya 212 na 213. Aha, akiwa anarejea mapigo ambayo Mungu alipiga taifa la Misri, hayo akawa akiyazungumza kinabii kwamba mapigo yale yatakuja kutokea wakati huu. Akawa anazungumza anasema, baadhi yao walisema vema, sasa kama tauni ikishuka tutaenda tu hospitalini. Huo ni unabii wa COVID-19. Twende polepole, utaona tutaenda tumpate Dr. Jones, hilo alikusaidia vema. Tauni ikishuka tutaingia tu chini ya ardhi katika pango na kufunga mlango vizuri. Aha, anasema hilo alikufaa chochote hata kidogo, tutakaa nyumbani. Yani tunaona hiyo ni breakdown. Aha, na kuvaa barakoa, unavaa maski juu ya uso wetu na kupaka kiini, kupaka kiua viini fulani juu yake, halikufaa kitu hata kidogo.
Kwa hiyo tunaona haya ya kutokea kipindi kile, lakini aliyazungumza kinabii akieleza yale ambayo yangalitokea wakati wa mwisho, ya kwamba tunapoona magonjwa kama hayo tunakaa tayari, kwa kuwa huko ni kutimia kwa Mathayo 24. Tunaona madaktari wale wamevalia maski kama alivyotabiri, watoto wameambiwa wakae nyumbani wasitoke nje kama alivyotabiri. Naona ni walikuwa huko karantini. Tunaona wanahubiri Klamath Falls, Oregon, USA, tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 60, ujumbe unaoitwa From That Time, yani kutoka wakati huo ulipowekwa katika kitabu ya mahubiri, yanapatikana para ya 213. Anasema, thus says the Lord, Bwana asema hivi, there will be a woman rule, kutakuwa na utawala wa mwanamke au mtawala mwanamke before the end time, kabla ya wakati wa mwisho. She will either be president, vice president, or it will be the Catholic Church as a woman. Inaweza ikawa ni rais au makamu wa rais au kanisa Katoliki kama mwanamke. I have seen her, anaendelea kutueleza kwamba mtakapoona Marekani anainuka rais mwanamke au makamu wa rais, kama nilivyosema, hakukuwahi kuwa na rais mwanamke wala makamu wa rais. Akasema nimemwona a great woman, mwanamke mkuu, the nation bowed to her, taifa lilimsujudia. It will be one before the end time, kwamba kutakuwa na mmoja kabla ya wakati wa mwisho. Thus says the Lord, Bwana asema hivi. Akaongeza akasema, write it down and find out you young people, liandikeni na muone ninyi vijana, kwa sababu Mungu alimuonyesha hilo mwaka 60 kama tulivyoona. Anahubiri mwaka huo kama tulivyoona mwaka 60, 1960, anazungumza na vijana wa mwaka ule 60, anasema ninyi vijana liandikeni, see if it happens, muone kama linatokea. If it isn't, kama litukii, I am a false prophet, mimi ni nabii wa uongo. Kwa hiyo vijana wa miaka 60 leo wameshuhudia ya kwamba William Branham ni nabii wa kweli, kwa sababu ndio imetokea kwa mara ya kwanza Marekani imempata makamu wa rais mwanamke. Haitoshi kusema tu ametokea, unabii umetokea. Tukumbuke jambo moja, anasema kutakuwepo mmoja kabla ya mwisho wa dunia, kabla ya wakati wa mwisho. Kwa hiyo kutokea kwa Kamala Harris Marekani ni dalili, ni ishara ya mwisho wa dunia, kwa sababu nabii huo Mungu alimpatia William Branham miaka 60 iliyopita. Leo tunasema leo maandiko haya yametimia, leo unabii huo umetimia. Leo tunaishi katika saa ambapo ni tupo katika wakati wa mwisho. Kumbuka tunaishi kwa muda wa nyongeza tu. Dunia ilikuwa ishe muda mrefu sana. Mungu ametuongezea muda, hivyo tutengeneze njia zetu sasa. Kama hujatubu, hii ni saa ya kutubu. Kama hujabatizwa kibibilia, mtu mzima kwa maji mengi, kwa jina la Bwana Yesu Kristo, hii ndiyo saa. Kama hujaingia katika mafundisho sahihi ya wakati huu wa jioni, hii ndiyo saa ya kumtafuta Mungu, kwa maana saa imekwisha. Hii dunia muda sio mrefu itageuka majivu. Shalom, na Mungu wa mbinguni akubariki sana.